Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eti mke wangu, tuna shida gani sisi na wanazengo sijui walimwengu na raia na ndugu zetu binadamu wenzetu?
Sijui wana wivu.
Yaani ni nini? Kwa mfano ukimposti Sifa anakwambia post na wewe mtoto wako. Hawajui kama mimi nina watoto.
Nashangaa hawajui una Nairobi mtoto na wapi
Kinyerezi.
nasema Mbagala. Sasa tunaambia nini hawa watu?
Kama ambavyo umetazama video hiyo, huyo ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, pamoja na mume wake ambaye tunamfahamu kwa jina la Uncle Shamte. Sasa Uncle Shamte ameamua kutoa ya moyoni kutokana na vile ambavyo mashabiki na watu mbalimbali wamekuwa wakimtukana, wakimrushia maneno kwamba lini utapata mtoto na Mama Dangote, utazaa lini, kazi kila siku posti watoto wa mwanaume mwenzio, ni lini utakubali mtoto wako kutoka yule mwanamke ambaye alizaa naye. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana, ameamua kufunguka kwa kutumia video hiyo kama ambavyo umeiona akiwa na Mama Dangote. Anasema sasa awafanye nini waja, kwa sababu matusi yamekuwa mengi. Sasa Uncle Shamte ametuweka wazi kwamba kumbe si kwamba hana mtoto kama ambavyo watu wamekuwa wakisema. Uncle Shamte ana watoto, na anasema sio mtoto tu, ana watoto. Mtoto wake mmoja anaishi Nairobi nchini Kenya na mwingine yuko Kinyerezi. Sasa sijajua huyu wa Kinyerezi ndo anamuhesabu yule Shasha Boy ambaye mama yake amekuwa akijitamba katika mitandao, lakini Uncle Shamte huwa anamkataa, lakini sidhani kama atakuwa ni yule, atakuwa ni mwingine. Angekuwa yule Mama Dangote asingeweza kushadadia hapo kama ambavyo umeona hivyo katika video hiyo. Na amefanya hivyo baada ya kuposti picha ya Zari, Diamond Platnumz na watoto wao, na matusi yakawa mengi sana katika posti ile. Akajikuta sasa kama vile hasira zimempanda, akaona ni bora aweze kusema ukweli kwamba msininyanyase au msinichukulie poa, mimi si kwamba sina watoto, damu inachemka vizuri tu, na niwafahamishe kwamba mimi si mgumba, nina watoto, tena sio mtoto tu kama ambavyo mnadhani. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Uncle Shamte, watu wengi wakaanza kucheka, wengine wakawa wanamrushia maneno, wengine wakawa wanampongeza, wakamwambia ndio sema bwana, maneno yamekuwa mengi. Uncle Shamte aliposti picha ya Diamond Platnumz, Zari pamoja na watoto wao. Hii ni picha ambayo waliipiga Zari alivyokuwa amekuja Tanzania, kama unakumbuka kipindi kile amekuja na watoto, na kuandika kwamba moja ya picha zangu pendwa kabisa kwa mwaka 2020. Akawa ameposti ile picha. Ni picha nzuri sana kama unakumbuka kipindi kile Zari alivyokuja kutetemesha jiji, na hii picha aliipiga siku ile ameenda Muhimbili kutembelea watoto ambao walikuwa wakisumbuliwa na maradhi ya mgongo wazi pamoja na vichwa vikubwa, ndo alikuwa amevaa hizi nguo pamoja na watoto wake. Kwa hiyo akaiposti hiyo picha na kuandika kwamba ni moja kati ya picha zake pendwa kwa mwaka 2020. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaanza pale kucomment kwamba kila siku tu kuposti hao watoto, huna watoto wewe, kwa sababu Diamond Platnumz anakulisha bure, ndio maana umekuwa ukijikomba komba kila siku kuposti picha za watoto wake ili asikuchukie sijui nini. Kwa hiyo comment zikawa nyingi sana. Kibinadamu, hata kama ungekuwa ni wewe ungechukia kwamba mbona kila siku wamekuwa wakinitukana. Kwa hiyo ndo akaamua kurekodi video hiyo akiwa na mke wake Mama Dangote na kusema kwamba awafanye nini waja, kwa sababu kila siku wamekuwa wakimrushia maneno, wakimtukana, yani maneno ni makali, mengine hata huwezi kuyasoma. Na hisi kwanza ana moyo, kwa sababu kuna wengine huwa wanaenda mbali, wanasema kwamba ni mwanaume ambaye hajajaliwa kizazi, huyu hajapewa kizazi, mbona hajawahi kumposti mtoto wake? Yule mwanamke ambaye anasemaga na mtoto wake atakuwa anamsingizia tu, ndio maana anamkataaga, huyu ana nini sijui huyu. Watu wamekuwa wakienda mbali wakimsemea vitu ambavyo vinakuwa havifai. Kwa hiyo ameamua kuweka dhahiri kwamba ana mtoto mmoja anaishi Nairobi nchini Kenya na mwingine yupo Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wale watu ambao mmekuwa mkimsemea maneno mabaya Uncle Shamte, inabidi jamani muache. Uncle Shamte amechoka, ameamua kuweka wazi kabisa na wanamtukanaga. Wengine utasikia wanamwambia kwamba yani mwanaume mzima unalishwa na kijana mdogo, kwa nini usifanye kazi? Wengine wanataka kujua kwamba Uncle Shamte huwa anafanya kazi gani, kwa sababu hawajawahi kumuona katika ofisi, sijui kwamba ni mfanyabiashara, labda ana duka na nini. Kwa wengine huwa wanamtukana kwa upande huo, yani baadaye ufanye kazi, umekaa kula tu pesa za Diamond, kwa sababu watu wanaamini kwamba Uncle Shamte si amemuoa Mama Dangote na Mama Dangote si anahudumiwa na mtoto wake. Kwa hiyo wanaamini kwamba zile pesa za Diamond Platnumz ndio ambazo Uncle Shamte pia anazitumia, na wengine huwa wanaenda mbali kwa kumkejeli, kumwambia Kwamba yeye anamfurahisha Mama Dangote ili maisha kwake yasiwe magumu. Ndio maana utaona anamposti mke wake na kupenda mke wangu, mimi na mke mzuri, hakuna mwanaume mwenye mke mzuri duniani kama mimi, sijui nini. Kwa hiyo watu wengine huwa wanamwambia kwamba lazima usifie, kwa sababu usiposifia huwezi kupata ugali, sijui huwezi kupata pesa ya bando, sijui nini. Kwa hiyo maneno yamekuwa makali sana kwa upande wake, muda mwingine naye ni binadamu anakuwa anashindwa kuyastahimili. Kwa hiyo siku ya leo dhahiri ameamua kutufahamisha kwamba ana mtoto, tena ana watoto, mmoja akiishi Nairobi na mwingine akiishi Dar es Salaam. Lakini mbali na posti hiyo ya watoto, pia Uncle Shamte leo amechangamsha genge baada ya kuwa akimposti posti sana Mama Tiffah Zari, na baadhi ya watu wakasema kwamba au anataka kurudi nini, aje ale mwaka mpya Bongo, mbona kama hatuelewi vile, na wengi wakashadadia kutamani arudi. Hii ni baada ya Uncle Shamte kuweza kuposti hiyo picha kupitia Instagram page yake, lakini pia alienda akaiposti Insta story. Baada ya kuiposti Insta story akawa amemtagi Zari, Diamond, Tiffah pamoja na Nillan. Zari akaenda kureply ile posti ya Uncle Shamte, akawa ameposti pia kupitia Instagram page yake. Lakini mbali na hapo pia Uncle Shamte alikuwa amemposti mke wake Mama Dangote akisikiliza taarab, alafu Zari akaenda kureply zile Insta story za Uncle Shamte kwa kusema kwamba kwa raha zenu, alafu Uncle Shamte akamjibu sana tu, alafu akacheka. It means kwamba Zari pia anafurahia ile kapo ya mama mkwe wake pamoja na baba mkwe ambaye wamezoea kumuita uncle, kwamba kwa raha zao. Na Uncle Shamte akasema kwamba maisha ndo haya haya, hawataki shida wala hawataki karaha. Kwa hiyo mambo yakazidi kuwa mengi baada ya posti hizo. Akaja tena akamposti Mama T akimtakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mama T pia akaenda akariposti. Kwa hiyo wamekuwa kama vile kuna kakitu hivi wanakaficha, lakini kanaweza kakatokea muda wote. Kitu ambacho kingine kikafanya watu wakahisi kwamba kuna jambo hapa katikati, mbona kama vile upande wa Zari na Uncle Shamte umenoga sana. Na kama unakumbuka hata kipindi Zari anakuja Tanzania, Uncle Shamte alikuwa ni mtu ambaye amenogesha sana yale mahusiano, hatimaye tukamwona Zari ametua Bongo. Sasa siku mbili zilizopita kuna chatting ambazo zilizua gumzo, ilikuwa ni chatting kati ya Mama Dangote pamoja na Zari. Mama Dangote aliposti picha akiwa Mwanza, Zari akaenda kucomment kwa kusema kwamba final say, kwamba yeye ndiye msemaji wa mwisho. Mama Dangote akaenda kumjibu pale Zari kwamba soon natoa tamko, staki mchezo. Alafu Zari akaenda kureply pale akasema kwamba nitaficha wapi sura, akaweka na zile emoji za kucheka. Ina maana kwamba kuna jambo hapa katikati ambalo kama vile wanalifumbafumba, ambalo watu wanajiuliza kwamba ni jambo gani ambalo mama hivi karibuni atatoa tamko, kwa sababu Zari alimuita msemaji wa mwisho, final say, kwamba yani mama akisema amesema, hakuna wa kupindisha, hakuna wa kukataa, hakuna wa kuongeza nukta wala comment yoyote. Ndio mama akasema kwamba soon natoa tamko, staki mchezo. Alafu Zari akasema kwamba ataficha wapi sura yake. Kwa hiyo hizi posti za Uncle Shamte na hii chatting ya Mama Dangote na Zari bado vinaendelea kuashiria kwamba kuna jambo linakuja hapa katikati. Baadhi ya watu wanasema kwamba yaweza pia kuwa Zari amerejesha moyo wake nyuma, anataka kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu Chibu amekuwa single muda mrefu, hajatutambulishia mwanamke ambaye yuko naye katika mahusiano. Na ukienda kwa upande wa Zari pia ni mtu ambaye yuko single, tunafahamu hivyo, na alisema kwamba alivyoachana na King Bae si kwamba utakuwa mwisho wa mahusiano. Hana mpango wa kuolewa, lakini kama mahusiano atakuwa nayo na mtu mwingine, na bado na yeye pia hajamposti mwanaume ambaye yuko naye katika mahusiano kwa sasa. Na alitufahamisha kwamba hawezi kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu ya yaliyotokea nyuma, lakini wataendelea kuwa co-parenting, wazazi ambao wanashirikiana tu katika malezi ya watoto, katika kusapotiana kwenye kazi, kwenye maisha, kibiashara au kinini, lakini kusema kwamba warudiane haitowezekana. Kwa hiyo hizi posti za Uncle Shamte kama vile kuna jambo hivi, watu wanasema yaweza kuwa pia Zari amerejesha moyo nyuma, kwa sababu maneno yake si msaafu wala ni Biblia, hayafutiki, kwa sababu hivyo ndio vitabu ambavyo maneno yake hayafutiki, si ndio? Lakini yeye ni binadamu, yaweza kuwa alisema vile, amerejesha moyo nyuma, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo posti na chatting zao zimekuwa zikiendelea kuleta kama vitu fulani ambavyo vinaashiria kwamba kuna taa inaweza ikawaka hivi karibuni. Kwa hiyo endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kukufahamisha mengi ambayo yatakuwa yakiendelea kutokea. Lakini tuje katika jambo la Anko ambavyo amesema si kwamba hana kizazi kama ambavyo mmekuwa mkimchukulia poa. Ana watoto zaidi ya mmoja, si mtoto mmoja tu. Ana mtoto Nairobi, lakini pia ana mtoto Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wale watu ambao mmekuwa mkimtukana, mkimsemea maneno mabaya, inabidi muache. So unaweza uka drop comment yako hapo katika hili, utuambie unachukuliaje posti hii ya mume wa Mama Dangote, kitu ambacho amekisema. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya, lakini bado tupo wote na mialiko naitaka, hata Hamjanialika mlivyo na naniliu jamani. Feti tunakupenda, sijaona hata huko DM zenu mkinitumia message za mwaliko nije nile Christmas. Du, kumbe hamnipendi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.